Si ni yule ndugu yake akina Yakobo, akina Yose, akina Simoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakasema kwamba mpaka maumbu zake hawako pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu anakataliwa nyumbani kwao kwa sababu alipokuwa mchanga walimuona, alipokuwa akilelewa walimuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii amekuja amebadilika, hawataki kusikiliza yale anawaambia. Wanasema huyu mtoto wa seremala anatuambia nini? Huyu tunajua babake ni mpiga randa pale chini, ni fundi wa kutengeneza viti na mbao na kabati. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii wewe unashinda ukilia, kanisani wananichukia, kanisani hawanipendi, nyumbani baba hanipendi, ndugu yangu hanipendi, hawataki kuniona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Yesu anakataliwa, je, wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Yesu mwana wa Mungu aliyekuwa na nguvu, hata anafanya miujiza wakiona, lakini wanamkataa mpaka hawatawaamini. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu waliona akikuwa pamoja nao. Nataka nikwambie, unapofanya kazi ya Mungu ukiwa hapa kanisani, usiogope watasema nini, kwa sababu wamekuona ukikua katika wokovu, wameona ukiokoka jana, wataanza kusema huyu tumemuona hata alikuwa kuja kanisani, ameanza kuja kanisani siku mbili tatu, leo hii anataka kusema natuhubiria. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu wamekuona kutokea mwanzo jinsi na namna umekuwa ukikua, wamekuona namna ambavyo umekuwa ukitembea, lakini ulipobadilika hawakukuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulipobadilika ukampokea Yesu Kristo hawakukuona, lakini walikuwa wakifuatilia mienendo yako na kukua kwako ulipokuwa mdogo. Kwa hivyo hiyo ndio wameishi nayo, kwamba huyu tunamjua anaingia nyumba hii baada ya hii, anaingia hii kanisa leo atashiriki hapa, kesho kutwa atashiriki mahali pengine. Sasa hayo ndio wanaishi nayo, ili hayo ndio wanaishi nayo katika mawazo zao. Kwa hivyo unaposimama tu wanajua mama sasa tunamjua anakuanga kimbelembele kwa kuimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wanafanya kumhukumu Sara kwa sababu wanamjua. Hawataki kusikiliza ile wimbo ambao anaimba. Hawataki kutafsiri katika maneno ambayo yeye iko katika ile wimbo. Lakini wanamuona tu Sara. Sara tumemuona yeye anakuanga tu. Wakisema tu kuimba alishasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii imefanya unamkataa Sara. Unasema Sara huyu nimemjua. Nimekuwa nikimuona kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Justin, wewe nimekuona muda mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Justin tumemuona muda mrefu. Wanasema Justin tumekuwa tumemuona. Anatembea tunamuona. Huwezi kosa kumuona kwa hii barabara. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Justin anakuja anasimama hapa. Wewe unataka kumsikiliza Justin, unamwangalia mahali unamuonanga. Akili yako imeona naona Justin anatoka pale anafika stage 2. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anaru. Hata Justin akikwambia Yesu anasema tuokoke, tujiandae twende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Unasema huyu mtoto ananiambia nini? Huyu nimemuona kila wakati. Hata kukua kwake namuonanga tu. Lakini hawajui Justin, unapomuona pale barabarani kuna kitu Justin alipokea bila wewe kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho hichi Justin anataka pia yeye atamke hili jambo ili kwamba na wewe pia labda litakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nataka kusema nini? Unapodharauliwa ama unapokosa kuheshimiwa, usife moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea kutenda kazi ile ambayo ulianza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu inasema ya kwamba Mungu ile kazi aliyoanzisha lazima ataikamilisha. Kama Mungu alisema utakuwa mwimbaji, kama Mungu alisema utakuwa mhubiri, Bwana Yesu asifiwe sana, lazima kazi hiyo itakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi Wakati ambapo wakati mwingine unasemwa, wakati mwingine unasema sister yangu hanipendi. Ndio kuna tofauti katika familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna tofauti katika familia. Unaweza pata pengine huyu mtoto wazazi wanampenda kuliko huyu. Hata wewe sasa ile uko pale unaona tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona tu hapa Lakini huwezi waambia. Huwezi ambia baba, ai baba ama mama, ai nyinyi mimi mnanionea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano mimi najivunia kwa sababu napendwa na babangu mzazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikitoka nikiongea tu kidogo, babangu najua ni mgonjwa. So alipoongeleshwa na mdogo zangu akiwa nyumbani, akimwambia twende hospitali, alikataa. Akamwambia siendi. Wakajaribu wakamwambia sifanye nini? Siendi. Lakini mimi nilipomuongelesha akasema nitafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwa sababu umesema nifanye nini? Nitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Nikang'ang'ana apeleke hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kukataliwa isikufanye ukose kufanya kazi ya Mungu. Kutokuheshimiwa isikufanye uogope kutenda ile kazi ambayo ulikuwa unaitenda. Unaona hata baada ya Yesu kukataliwa hakusimamisha. Ukisoma unasema aliendelea kutembea katika vijiji, akiendelea kufanya nini? Kueneza Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wengi hapa, mimi najua hii neno kukataliwa hao walichukulia kwa njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui nitumie nani? Sitaki mtu akasirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mfano tu. Ni mfano tu. Utasikia Sara anasema mimi hata siwezi sema kitu pale kanisani kwa sababu nikisema tu watasema na kuanga mchuaji. Najua kila kitu. Kwa hivyo wamesikia ndio, si ulisema, lakini hawataweka kwa vitendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi hapa hurudi nyuma, hujikwaa. Utasikia dada Doris akisema boyfriend wangu amenikataa. Hiyo si kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mnakasirika hata unakuja kanisani tukisema piga makofi huwezi ukapiga makofi kwa sababu boyfriend amenikatalia. Girlfriend amenikataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapokukataa kuna kitu amekunyima, utakosa kulala. Eh? Ellen, kausingizi katapotea. Oh, good. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo sisi huchukua maneno kama haya tunajirundikia. Alafu unapokuja kanisani hata wakihubiri vipi hakuna kitu unasikia. Unasikia ni kama unapigiwa kelele. Kwa sababu akili yako iko huko kwa jamaa alinikataa. Yule msichana alinikataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nafurahia kwa sababu Yesu anasema mtu hana heshima kwao kwa sababu walimjua tangu utotoni. Anaporudi amebadilika, wanafikiria bado ni yule yule tuliyekuwa tukimuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wanakosa kumheshimu, wanakosa kumtii. Bali wewe fanya kazi ya Mungu ambayo ameianzisha ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Kwa sababu ukiangalia katika kitabu cha Timotheo, Timotheo anaambia vijana muichochee gharama iliyo ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe umekaa tu pale unasema ai, mimi siwezi simama pale mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Uoga umekujaa. Lakini pia unaposoma Biblia unaona kwamba wanasema uoga ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Uoga ni nini? Unajua kuna kuogopa na kuna kutii. Hizo ni vitu mbili tofauti. So usiniambie wakati umeogopa ati nimetii. Umetii nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni vitu mbili tofauti. Hata havina uhusiano. Kwa hivyo endelea kutenda kazi. Kitu kikuu mtafute nani? Mungu. Mungu ndiye atakayekuwa mtetezi wako. Licha ya kuwa watasema hufai kunena mbele zako. Unajua mwanadamu kuhukumu ako 100%. Anajua makosa yako kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu anajua makosa ya mwingine hata kuliko Mungu mwenyewe aliyekuumba. Anajua sana. Hata unasikia wanasema ulilala wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo unapotaka kufanya kazi ya Mungu, kitu kikubwa ni wewe kupiga magoti chini umtafute Mungu. Mnakumbuka niliposema wakati mmoja Daudi ni mfalme, na licha ya kuwa alikuwa na nguvu na powers, alikuwa na watesi wake, lakini hakuogopa. Aliendelea kutenda kazi yake kwa sababu alijua kuna nani? Kuna Mungu. Ni wewe tu unapokuwa tayari kufanya kazi ya Mungu, uende kwa magoti mwambie Mungu, mimi niko tayari kufanya kazi yako. Haijalishi watasema nini, kwa sababu Yesu alipokosa kumheshimu, yeye aliendelea na Injili, aliendelea kufundisha watu wajue kwamba kuna ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii wewe ukisimama siku moja ukasikia tu neno, ukiambia siku nyingine simama, sema sisimami hapo. Mimi siwezi, sitaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Simami hapo, sitaki. Ni nini? Ukisikia kajambo kadogo tu, sitaki. Wacha wakae na hiyo kanisa yao. Kanisa ya kina nani? Kanisa ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufanye kazi kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Tutende kazi ya Mungu pasipo kuogopa. Ninapomalizia, kuna maneno ambayo Daudi alizungumzia, na maneno haya Daudi anazungumzia wakati ambapo alikuwa akikimbia mwanawe Absalom. Unajua kuna vitu vingine pengine watu wengine hatujui. Unajua mwana wa Daudi ambaye alikuwa Absalom, kuna wakati alikuwa anataka kumpindua babake ili achukue nini? Ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Daudi hakupigana na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi anatoroka mbio, akazungumza maneno. Mnaona kitabu ambacho nilisoma la Sunday ni ile ambapo Daudi anaongea maneno ambapo hii maneno ambayo ya la Sunday ni kwamba Daudi aliyezungumzia akiwa pangoni, wakati ambapo Sauli alikuwa anamfuata. So akazungumza maneno akiwa wapi? Akiwa pangoni amejificha. Haya mstari wa 3 Daudi anazungumzia wakati ambapo mtoto wake Absalom ameanza vita juu yake. Anataka kupindua nini? Ufalme wake ili akuwe nani? Mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maneno haya yananiridhisha kwa sababu nataka tusome pamoja na wewe, ambapo utaangalia katika maneno hayo ukule ndani utakaposimama uambie Mungu akusaidie, ili kwamba hata unapokosa kuheshimiwa, hata unaposema maneno, usimame katika njia ambayo ni ya ujasiri ili uendelee kutumikia Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Zaburi 3. Huu ni wakati Daudi anamtoroka mtoto wake ambaye alitaka kumpindua ili awe mfalme. Maneno haya tunayasoma ni ya kuelekeza utakaposimama, utafakari na ufikirie ni kwa nini Daudi ni mfalme, lakini mtoto wake yeye anamkimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alikuwa na nguvu ya mamlaka ya kusema endeni mshike yule mtoto mkamlete hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kitu ni kwamba uwe na ujasiri unapotenda kazi ya Mungu. Usiwe mtu wa kulegalega. Neno kidogo inakufanya inakuwa maneno. Jambo kidogo inakufanya inakuwa maneno kubwa, mpaka ukiambia wakati mwingine nilikuwa naomba ufanye hivi, unasema mimi siwezi nikafanya kwa sababu nikifanya huwa ninasemwa. Watu tumesemwa na bado tunasemwa, bado tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maneno ni kwa watu. Kwa hivyo usipotenda kazi ya Mungu kwa sababu umesemwa, shauri yako. Mungu atakuuliza, nilipokupa nafasi, nilipoweka hiki kitu ndani yako, ulikitumia? Usiwe kama wale ambao walipewa talanta, mmoja akaenda akafukia chini ya mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakachukua fedha wakakopeshana zikazaana, lakini huyu akafanya nini? Akaficha ndani ya mchanga. Kwa hiyo Mungu atakuuliza, niliweka uimbaji ndani yako, niliweka ubiri ndani yako, ulifanya? Utakuwa umetenda mengine yote sawa, lakini hiyo moja itakufanya kosa kuingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi anasema, Bwana, watesi wangu wamezidi kuwa wengi, ni wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, anarudia, anasema wamezidi kuwa wengi, alafu anasema ni wengi. Yaani inamaanisha ni wengi sana. Wanaonishambulia ni wengi, wanaoiambia nafsi yangu hana wokovu huyo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umesikia? Ni mara ngapi umesikia hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Ati huyu ameokoka, huyu. Huyu Justin. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati huyu ndio mnatuambia huyu. Huyu tunaonanga huyu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wengi wanayoiambia nafsi yangu hana wokovu huyu kwa Mungu. Na wewe Bwana ungao yangu pande zote. Kwa hivyo anaambia Mungu wamenenea mambo mengi, lakini anasema kwamba wewe ndio ngao. Haya maneno ndio nataka utakayozingatia utakaposimama. Umwambie Mungu, wananenea mengi, watesi wangu wamekuwa wengi, maadui wamekuwa wengi, lakini wewe ndio kinga yangu na kuhitaji katika safari hii ya wokovu. Safari ya wokovu haina mchezo, lazima ujitolee. Ndipo Yesu akawasema ya kwamba ukitaka kunifuata basi ujikane. Ukishajikana, chukua mizigo yako na ufanye nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utamwambia Mungu, na wewe Bwana ungao yangu pande zote. Kwa hivyo ukimwambia Mungu hivyo, hakika atakulinda. Wanaonena mabaya juu yako hautasikia hata moja. Atafunga vinywa zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anasema kwamba mstari wa pande zote utukufu wangu na muinua kichwa changu. Namba 5 anasema kwa sauti yangu namuita Bwana, naye anaitikia toka mlima wake mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara hapa kwa sauti yako utamwitia Bwana, naye atasikia akiwa mahali alipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Umwambie Bwana, watesi wamekuwa wengi, wanapoona kwamba mimi nataka kutenda kazi yako, wao huinuka na maneno ya kunikejeli na kunisema na kunisimanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo utamwambia Mungu, unisaidie, ninalia mbele zako nikijua wewe ndiyo ngao yangu, hapana mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu akasema, nalijilaza nikalala usingizi, nikaamuka, kwa kuwa Bwana ananitegemeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anakulinda, anakulea vizuri.
Hata unapolala yupo pamoja na wewe. Alafu tano anasema sitayaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu pande zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapomwambia Bwana wewe ndiyo ngao yangu, basi atakutia ujasiri. Utakuwa unasema kwamba hata mseme mangapi, mimi niko tu hapa, sibanduki, sitoki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuambie tu mimi niko tu, hata mseme najifanyanga kila kitu kitokea, Milton, Milton, nitafanya tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Why you laughing? Hii iko and we know. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wanadamu tunapitia maisha haya, kusemwa iko, kusimwango iko, lakini kama mwanadamu ambaye unaingia kanisani, kama mwanadamu ambaye unajua Mungu ni nani, lazima unatafuta tu Mungu, mwambie Mungu, wewe ndiyo mtetezi wangu, nipiganie, teta nao wanaoteta na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwachia Mungu kila kitu. Unamwambia Mungu, mimi nimekuachia, sina nguvu za kushindana nao, sina uwezo wa kupigana nao, wewe nipiganie. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema sitaogopa makumi, anasema makumi ya maelfu, yani watu maelfu na maelfu, hataogopa kamwe. Hata mkuje mmejipanga, mmejisanya kikumbi, kwa sababu unajua kuna watu wengine huwezi muende ukiwa peke yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka mkae mfanye ka meeting kwa watu wawili watano, mfanye ka meeting, useme huyu leo nataka tumkataze. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Daudi anasema sitaogopa maelfu ya makumi ya watu hata watakapojipanga juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anajua Mungu ndiye ngao yake. Nataka pia wewe utachukua nafasi mwambie Mungu, nimekutegemea wewe kwa kila hali. Sina mtu mwingine ila ni wewe. Rafiki yako asikudanganye. Unajua anasemanga kuna siri. Kuna kwanga na siri? Ha? Siri inakuwa kati ya nani na nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siri kati ya nani na nani? Sio rafiki yako. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapana, nyinyi mnanipanga. Sababu kuna mtu anasemanga tu mimi mpaka niambie yako fulani. Bwana Yesu asifiwe, na si Mungu. Msinidanganye. Na ikifika hapo sio siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikifika hapo si siri tena. Siri ni yako na Mungu wako. Sababu ukiambia Mungu hata kuja kuambia Justin, Milton alikuwa ananiomba ati amelala njaa jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Justin alikuwa Milton alikuwa anaomba jana, amelala njaa siku mbili. Mungu ataambia Justin, Mungu atakaa na hiyo maneno akushughulikie kivyako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey. Hey. Hebu niambie kisa nilala njaa. Sasa ananiambia nimsaidie aje. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hata mimi niko na shida zangu. Ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo siri ni kati yako na Mungu. Usiniambie rafiki yako. Ukifika hapo kwa rafiki yako si siri tena. Kwa sababu wewe umeniambia unaniamini. Unajua pia mimi kuna mtu namwamini. Pia nitamwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo siri ni kati yako na Mungu. Unapokuwa na malalamiko yawasilishe kwa Mungu. Mwambie Mungu, ninapitia haya, nahitaji uniokoe, nahitaji ukanisimamishe, nahitaji unikomboe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Daudi alitambua hilo. Licha ya kuwa katika ufalme, katika himaya yake ya ufalme kuna kuanga na wazee ambapo jambo likitukia huwa anafanya nini? Wanakaa baraza, si ndio? Wanaambia, mmesikia ile imetukia katika kijiji fulani. Lakini Daudi Aliambia nani? Akaambia Mungu, akatambua Mungu kwamba yeye ndiyo ngao yake, yeye ndiyo kila kitu. Kwa hivyo akajua kwamba nikiwa na Mungu, huyu Absalom ambaye alikuwa ni kijana wake hatafaulu. Na kweli Absalom hakufanikiwa kumpindua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Absalom nia yake ilikuwa anapindue babake ili awe mfalme. Kwa hivyo Daudi akakumbuka kuna Mungu. Akasema huyu ni mtoto yangu, sitapigana na yeye. Nitapigana naye kwa kuongea na nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ai, wala mono. Wengine hapo ukimkosea, mnatoka tu hapa amekungoja hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekungoja tu hapo mpaka aniambie. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia, mwambie Mungu atete nao wanaofanya nini? Teta na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi alitambua hayo. Akasema mtoto huyu nikipigana naye ni kama itakuwa aibu kwangu. Wacha mimi niombe Mungu, niweke magoti chini ili Mungu ashughulike na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Daudi akalia, akasema kwamba wewe Mungu, wewe ndio ngao yangu. Basi Absalom akang'ana, baadaye Absalom aliuawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Daudi baada ya mtoto wake kuuawa, Daudi tena akalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu anataka kupindua. Ameshikwa, ameuawa, tena unakuja unaomboleza. Unalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnyarakora kena. Tuseme tu kweli. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo inamaanisha Daudi pia alikuwa mfalme, lakini alikuwa anajua utu, pia alikuwa anajua Mungu. Kwa hivyo Daudi tena anarudi anaomboleza mtoto wake ambaye alikuwa anataka kumpindua, alikuwa anataka kuchukua ufalme wake. Anaomboleza. Juu alikuwa amewaambia mkimpata kamateni tu. Lakini hawa walipofukuzana naye walifanya nini? Ndio nauliza mmefanya nini sasa? Kwa nini muue mtoto wangu? Na alikuwa anataka kumpindua. Alikuwa anamtoroka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie tuwe na roho kama ya Mfalme Daudi. Jambo linapokuja hata liwe zito namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapokusaidia kulipindua, basi utambue kwamba Mungu amelipindua. Ni wewe usamehe na kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Usilipize kisasi. Useme kwamba hata wacha wao huko, wacha kwende huko, alikuwa anataka kunimaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii wamesema Alvin amesimama hapo, yeye ndiye anaongoza English service. Anasema huyu kijana atatuambia nini? Alvin akisikia hivyo hatasimama hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Atasema oh, okay. Lakini nataka kuambia mjitie nguvu katika yeye atiaye nguvu. Na ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Nafurahi sana nyinyi ile kazi mnafanya. Kwa sababu mmesimama. Hamjaregarega. Unajua nidhani pengine kutakuwa na hii. Nione watu wakisimama hapa, mtu anasimama hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utaka kuangalia kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwamba mmesimama na mnatenda kazi ya Mungu pasi kuogopa. Namba 7 inasema Daudi akamwambia Bwana, Bwana uinuke, Mungu wangu uniokoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana umewapiga taya adui zangu wote, umewavunja meno wasio haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Daudi akashukuru Mungu akasema, Mungu wangu uniokoe, umewapiga adui zangu. Baada ya Daudi kumlilia Mungu, Mungu aling'ang'ana maadui. Aling'ang'ana kikosi cha Absalom ambaye alikuwa ni mtoto wake ambaye alikuwa anampiga vita, akawaua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Daudi alitambua Mungu ndiye mwenye uwezo. Alafu akasema, wokovu wangu una Bwana, baraka yako na iwe juu ya watu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo unapokuwa kanisani usifanye kuogopa kutenda kazi ya Mungu, iwe mahali popote. Ile kitu mimi naomba Mungu atusaidie tuwe na hekima kama ile ambayo Absalom alijaliwa. Absalom pia alikuwa mfalme, lakini alipitia maneno mengi ambayo alikuwa ameomba Mungu hekima Mungu naye akamjalia hekima. Kulikuwa na mwingine alikuwa analetewa aamue, lakini kwa sababu alikuwa ameomba Mungu, alikuwa anatumia tu triki kidogo tu, vile utakaponena tu, vile kusikia tu ukisema hivi, anajua wewe si mhusika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano wale wamama wawili ambaye mmoja alilalia mtoto akafa, si ndio? Na huyu mwingine sasa, mwenye alilalia mtoto akakufa akakwamilia kwa mtoto mwingine wa mwingine, akasema huyu ndio wangu, huyu ndio wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ha. Solomon nani? Kwa sababu ya hekima ambayo tunahitaji tuombe Mungu atupee. Tusiwe watu wa kukasirika. Tusiwe watu wa kuongea na kurudisha mabaya kwa mabaya. Tuwe watu wa kutenda kazi ya Mungu tukisema kwamba tunachokitazamia ni kikuu kuliko haya ambayo tunapigania hapa ulimwenguni. Solomoni akashika mtoto hivi, akasema niletee panga. Nataka kugawa ipande mbili. Kila mtu aende na kipande kwa sababu wote mnasema mtoto ni wenu. Kwa hiyo acha niwagawanishie. Nigawanishe huyu ako hai, tena nichukue mwenye amekufa na nifanye nini? Nigawanishe. Kila mtu aende nusu nusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoinua tu hivi, chukua umpe. Akajua huyu ndio mwenye mtoto kwa sababu alisikia nini? Uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sulemani akajua huyu, akasema usiue. Hata usikate, fanya tu hivi. Sababu alitaka hata kama mtoto wake atakuwa kwa mwingine akuwa anamuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo akaambia Sulemani, usijaribu, mpe tu. Amesema ni wake, mpe tu. Sulemani kwa sababu ya hekima akasema haya, mtoto wako huyu. Sasa ikajulikana huyu mwenye mtoto wake alikufa ni huyu alikuwa amekatalia kwa huyu mwenye ako hai. Kwa hivyo tuombe Mungu atupe hekima katika maamuzi ambayo tunafanya katika familia zetu, katika nyumba zetu, katika maisha yetu. Wakati mwingine tunafanya maamuzi ambayo hayafai. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafika mahali unafanya maamuzi ambayo baadaye unaanza kujutia. Unasema laiti ningejua, ambapo umechelewa. Huwezi rudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafanya maamuzi ambayo yatakuletea shida baadaye. Na wewe unakuja kanisani, na wewe unamshukuru Mungu. Unaamua kwenda njia ambayo hazifai. Unasema nimeomba Mungu muda mrefu hanijibu. Mungu anajibu. Anakuwa tu naongoja kidogo kama hakujibu. Ama katika kuuliza kwako kuna mahali uendi vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Mungu pia anatakanga utaratibu. Utaratibu, utaratibu. Si unaanza tu. Nipe gari leo. Kesho nataka shamba. Kesho kutwa sijui nataka nini. No way. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nazungumzia kuhusu kukataliwa. Na iko katika kitabu cha Marko 6 kuanzia 6 mpaka 7. Kukataliwa. Yesu alikataliwa kwao. Leo hii wewe unapoenda kwenu unasema mimi wanitaki hawanipendi. Wanaona tu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Uombe Mungu akusaidie katika mapito ambayo unapitia, katika hali ngumu unapitia. Utakapotambua jambo hilo, mwambie tu Mungu, kwa nini mimi? Kwa nini mimi siwezi ongea mbele za watu?